Guys, watu wangu wa nguvu, nilisema sitaki mambo iwapite, sitaki mazuri iwapite. Yaani nikipata kitu smart lazima nikuje niwaonyeshe, kwa sababu sasa labda uko pahali unataka kujipiga picha, unataka kujirecord, unataka kufanya vitu zako peke yako, like sasa umeenda safari uko peke yako, so badala ung'ang'ane na simu unakimbia kutap. Ukienda kutap unafunikanga kamera yote, so ikifunika kamera hauonekani, hatuoni vyenye unafanya. So nimewaletea mazuri hapa, niko na shutter ya kupiga picha, ya kuchukua videos. Kama uko mbali, kama uko yani umeenda place peke yako, ama uko kwa nyumba peke yako, unataka kuchukua videos, unataka kuchukua picha. So kama unataka kuchukua photos, badala ya kushinda kung'ang'ana na mambo mingi, unateseka, unashindwa utafanyaje, unashindwa utafanya nini, utapiga aje. So unaenda kwa kamera unafanya hivi alafu unakimbia like vyenye hata mimi sometimes hufanyanga hivyo lakini nimekuja kugundua kuna kitu smart inaitwa shutter. Hata kama uko 10 meters itakupigia picha very nice. Nimekuja kurealize badala ushindange zile saa unaenda unafunika kamera na kidole alafu unakimbia tena naanza kuonyeshana vyenye na kama unataka kudance una tap then unaanza kudance. So ukidance una tap, unaiweka on, unaiweka off. Unaiona ndio hii. Unaiconnect na simu yako. Sasa ukianza kupiga picha like so for example hii ni simu yangu nimeweka hapo. Sasa hivi nataka nipige picha. Mimi nipige picha hapo bila mimi kugusa hiyo simu yangu, bila kukaribia simu ama nichukue video. Na kujanga tu nafanya hivi. Niko tu far nafanya hivi. Kama sitaki hii kitu ionekane, hii sasa ionekane, basi niko mimi nimeishika tu hivyo nafanya tu hivi. Wewe sijua kama natumia sasa ama natumia, nafanya tu hivi. Na kila kitu inakuwa safi. Unasiona ? Unafanya tu hivi. Picha imejipiga. Kama umeseti kwa videos unafanya tu hivi. Picha inajipiga, yani kila kitu inajipiga. Yani hakuna nini ya kusumbukana. Niliwaambia mazuri, ndio wale nilisema hapo. Wewe kama huja subscribe kwa YouTube yangu, just subscribe there because naleta maneno mazuri. Sasa kitu kizuri kama hii kuja na ikupite. Kutap tu, ukisubscribe hakuna kitu ina. Hakuna mambo mingi. So unaona? Unapiga picha. Na pause. Napiga ingine. Napiga ingine.
Record.
So mnaelewa? Hii ni shutter, inaitwa shutter. Unachukua shutter. Unakuja kwa simu yako, unajipiga tu picha. Unaona? Unasikia tu shh. Usiende kusumbukana. Usiende kusumbukana. Yaani unakuja na mikono unafunika kamera. Kwa sababu unakuja ndio tap, ndio ukimbie, uchukue video, ndio ukimbie pale nyuma. Kama ni kudance udance, kama ni vituko zako ufanye, kama ni kila kitu ufanye. Unakuja tu hapa. Kidogo tu, kitu kidogo tu. Unafanya vitu zako, una record, unachukua video, una dance, unaingia TikTok, unaingia Instagram, unaenda YouTube, unaenda Facebook, unajipiga picha zako smart. Unajua sometimes unaweza toka hapa uende like Masai Mara huko, ama uende place nyingine, ama Mombasa, ama uende wapi. Unapata place iko smart, lakini unashindwa nani atakupiga picha na unaogopa. Tafuta stand ya simu. Kabla mwizi ang'ang'ane na hiyo simu atoe yako, umempiga mangoto, ameachana na simu yako. Lakini unaogopa kupea mtu simu kwa sababu unaogopa simu yako iibiwe. Ama unaweza pea mtu mwambie nichukue picha atoroke na simu yako. Sasa unatafuta stand ya simu. Unakuja unaweka simu yako inashika kabisa. So ile simu 3. Vitu zako unajifanyia. Siku hizi kila kitu ni digital. Si maneno ya unang'ang'ana, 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 tushatoka huko. Life inaendelea kuwa easier than easier. Si kama kitambo watu walikuwa wanang'ang'ania mambo mingi. Unatoka huku unaenda huku unashindwa utafanya nini? Ukienda like umeenda Mombasa, umeenda nje, Uko airport, uko kwa ndege ama uko wapi, eh? Nachukua mara tatu ama tupige mara tano muone. Fine. Sasa zinachukua Vile tu unataka, eh? Unataka kuiset ndio at least kidogo tu, kitu kidogo tu inafanya life inakuwa better, eh? So mnaelewa? Hii ni shutter, inaitwa shutter. Unachukua shutter, unakuja kwa simu yako, unajipiga tu picha, unafanya tu hivi, unaona? Na pause, napiga ingine. Nataka nionyeshe hii shutter vyenye inatumikanga. Wewe kama unahitaji na uko far na unaitaka, nataka nikuonyeshe venye unaifanya, eh. Kwanza unakuja hapa una turn on. Ukiturn on, unaona? Unaona hii inakuonyesha iko on. Ukitaka ku turn off unaifanya hivi. Unaona saa hii imezima. Ukitaka kuchange hii battery yake inaweza enda mwaka mzima ama 2 years. In case battery yake iishe, haifiki hata 100, I think ni 85 bob. Ndio hiyo. Alafu unaichange, unanunua tu pahali popote kwa maduka ziko. Hii ni kama ile ya saa. Unakuja tu nayo unaiweka hapo, then unafunika shutter yako, then unaendelea nayo. So mmejionea shutter ndio hii. Wewe kama unahitaji shutter, niambie nikutumanishie pahali popote huko na itakufikia very safe. Very very safe. Nitaweka namba hapo chini, mwenye anahitaji ataniambia. Ndio at least yani life ikue easy. Hatutaki ile mambo magumu. Hii dunia siku hizi yani life imekuwa, wewe jibambe tu, jifurahishe tu, jinice, wacha na mambo mingi, mizigo mingi. Enda pahali, wewe jipeleke out wewe mwenyewe, enda ukule yenye unataka. Bora usipige picha upost. Useme hiyo hoteli wanapika vizuri ama umepika chakula yako vizuri. Piga picha wewe post ama utuonyeshe venye unapikanga. Kila kitu sasa hivi tunataka kuona. Unaona sasa ndio hii. Kwa hivyo mmejionea, si kushinda kufunika, unakuja unafunika kamera yote na mkono, ati unataka kutap. Una tap na hii ukiwa far umetap, unafanya kila kitu. Hope mmejionea. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na kuturn on your notification. In case nileta kitu kingine, labda hii si ya kwako, lakini next takufurahisha. Thank you.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.